السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha siku hii ya leo katika nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya makusudio maalumu ambapo sote tunajua. Tupenda kuwakaribisha ndugu zetu nyote, wakiwepo wageni wa mji huu, lakini pia baada ya wenyeji hawa wa mji huu na wageni kutoka Moshi, kutoka Mombasa, kutoka sehemu zote, tunakukaribisheni sana hapa katika muhadhara huu wa leo. Akhraj al-Imam Muslim fi muqaddimati sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sayakunu fi akhir az-zaman nasun yuhaddithunakum bima lam tasma'u bihi antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema watakuwepo mwisho wa zama watu ambao watakuja kuzungumzieni mambo ambayo hamjayasikia nyinyi wala baba zenu. Jiepusheni na watu hao na watahadharisheni watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea jambo hili kwamba kutakuwepo watu watakaosema maneno ambayo nyinyi hamjayasikia wala baba zenu hawajayasikia. Maneno hayo kama tulivyosikia katika muhadhara na kukaandikwa risala batila kuhusu maneno hayo ambayo hatujasikia katika nchi zetu hizi. Hatujasikia maneno haya ya kufanya taan manhaji hii ya haq, manhaj maasum, manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia hatujasikia katika nchi zetu mtu anayetukana maulama wa umma na kufanya kashfa kwa maulama wa umma. Lakini katika zama zetu hizi tumesikia juzi tu. Kwa hiyo hakuna isipokuwa kuwaelimisha watu usawa ulio na kubatilisha kauli hizo zilizosemwa kwamba sio kauli za haki, ni kauli za batil. Lazima Waislamu waelimishwe, lazima Waislamu wabainishiwe, na lazima Waislamu watahadharishwe na watu hao walinganizi wa batil. Ndugu zangu Waislamu, sote tumeguswa na maneno yale machafu, lakini sio sote peke yake, bali Uislamu umeguswa, kwa sababu as-salafiyatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-salafiyya. Kwa Uislamu umeguswa na kashfa zile zilizotolewa. Kwa lazima Waislamu wabainishiwe, wawekewe wazi, waelezewe haki na kubatilisha ile batil. Ndugu zangu, nyote mnajua Katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, arraddu ala al-mukhalif, lazima kumrudi mukhalif na kuyaweka sawa maneno yake na kubatilisha maneno ya batil. Hili ni jambo la lazima katika manhaji hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Majmu' qala wa mithlu a'immati al-bid'ah min ahli al-maqalat al-mukhalifa lilkitabi was-sunnah wal-ibadat al-mukhalifa lilkitabi was-sunnah, qala fa inna bayana halihim wat-tahdhira minhum wajibun biittifaqi al-muslimin. Mfano wa viongozi wa bid'a, wale ambao wanakhalifu Qur'ani na Sunna na wenye kufanya ibada ambazo zina khalifu Qur'ani na Sunna, fa inna, lazima kubainisha hali zao na lazima watu watahadharishwe na hao. Fa inna bayana halihim watahdhira minhum wajibun biittifaqi almuslimin, kuweka wazi hali zao na kuwatahadharisha watu hao ni jambo la lazima kwa itifaki ya Waislamu. Kwa jambo la raddi ni lazima, lipo katika Qur'ani, lipo katika hadithi za Mtume za sallam, lipo katika da'wa, lipo katika misingi ya salafi salih ridwanullahi ta'ala alaihim, na ni katika al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Jambo la radd ni katika kuamrisha mema na kukataza munkar. Hatta qila lilimami Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli albid'a. Mtu anasali, anafunga, anakaa itikafu, huyu ni bora kwako au yule anayewazungumzia watu wa bid'a akafanya raddi kwao? Qala idha sama wa salla wa atakafa fa innama huwa linafsihi, akisali, akifunga, akikaa itikafu, haya ni kwa ajili ya nafsi yake. Amma idha takallama fi ahli albid'a fa inna naf'ahu am, akizungumzia watu wa bid'a, hilo ni kwa Waislamu wote, si kwa yeye nafsi yake. Kwa hiyo hadha afdal alladhi yatakallamu fi ahli albid'a wa yaruddu alayhim, hadha afdal, huyu ni bora kuliko anayesali akafunga akanyamaza peke yake na kwa itikafu anafanya ibada zake peke yake. Lakini akiwazungumzia watu wa bid'a na kuwarudi watu wa bid'a, huyu manufaa yake yanaenea Waislamu wote. Sheikh al-Islam Al-Imamu Ahmad akitilia nguvu jambo la raddi ala al-mukhalifin. Ndugu zangu Waislamu, muhadhara huu si wa Abul Fadhli peke yake. Muhadhara huu na raddi hizi si za Abul Fadhli peke yake, ni sote. Sote tumekuja kuhudhuria kwa sababu sote tumeguswa na kashfa zile za urongo zilizotolewa. Kwa hili jambo sio Abul Fadhli peke yake, ni la sote. Kwa ndugu zangu Waislamu, sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu muhadhara ni mrefu na sitaki kuchukua dakika nyingi. Huu ni mukaddima. Ndugu yetu Abul Fadhl yupo hapa kwa ajili ya muhadhara huu. Tunaombwa tuwe kimya, tunaombwa tutulize akili zetu bila kufanya fujo, bila kuwa na jazba. Tusikilize muhadhara na tupate faida na tuondokeni salama salimini. Hatukuja kufanya fujo, hatukuja kutukana mtu hapa, hatukuja kupiga mtu, la, tumekuja kubainishiwa usawa. Tumekuja kubainishiwa usawa, tumekuja kubainishiwa haki na kuradiwa ile batil na urongo uliofanyika kwa kashfa za da'wa hii mubaraka, da'wa hii maasuma.
Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe utulivu, atupe ikhlas katika jambo letu hili. Kwa hiyo tunamwomba Abul Fadhl hafidhahullah aje atubainishie na kufanya raddi nzuri tu kwa haya yaliyotokea. Sheikh Abul Fadhl.